Ebana, kuna taarifa ya kusikitisha ambayo tumeipokea mapema kabisa asubuhi ya leo kuhusiana na kifo cha mwanamuziki wa Bongo Flava legend, nguli kabisa wa Bongo Flava maarufu kama Maunda Zorro. Msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro, anafahamu kabisa kwamba jina lake si ngeni, na unaposikia tu Zorro basi moja kwa moja unaenda kumkumbuka Banana Zorro. La hasha, ni ndugu wa Banana Zorro, wote wako katika familia ya uimbaji. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia uimbaji kipindi cha nyuma, hope watakuwa wanamfahamu vizuri sana Maunda. Kwa hiyo msanii huyo Bongo Flava Maunda Zorro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo. Kaka wa marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava Banana Zorro amethibitisha taarifa hizo na kusema kuwa hata jana jioni alikuwa pamoja na Maunda kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye akapata taarifa kuwa Maunda amefariki. Yaani kwa maana ya kwamba Banana Zorro pamoja na Maunda usiku wa jana walikuwepo kwenye msiba wa rafiki yao, na huo msiba siku ya jana walikuwa wanazika. Baadaye mara tu baada ya kutawanyika pale, Maunda akachukua gari lake kuondoka, ndo akapata ajali katika harakati za kutoka msibani kwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo Banana Zorro akaendelea kusema kwamba nimezipata hizo taarifa, ndo naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni, ina maana wanazungumzia kwa siku ya jana wa rafiki yetu mwingine wa karibu, na anakuambia alikuwa na Maunda mpaka kwenye mida ya saa 11 hadi saa 12 ndo akaachana naye, yeye akarudi nyumbani. Na huo msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa zake Toa Ngoma. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na msiba alisema kwamba atazitoa leo, na ni kweli mapema kabisa leo Banana Zorro ametoa taarifa ya msiba na hata eneo ambalo msiba utakuwako kwa kipindi hiki ameelekeza kule Kigamboni, ndiko ambako baba yao Zahiri Zorro anaishi kule. Kwa hiyo msiba pia utakuwepo huko. Na chanzo cha kifo cha Maunda Zorro ni ajali ya gari. Anakwambia alipata ajali ya gari, alikuwa yuko na gari yake ndogo aina ya Vitz na akagongana uso kwa uso na lori, of course na gari la kubebea mchanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Na asubuhi hii Banana Zorro mwenyewe amethibitisha hizo taarifa. Aliweza kuweka hili bango la Maunda Zorro, akaandika RIP Maunda Zahiri Zorro ambaye alizaliwa Februari 11 mwaka 1986 na amefariki siku ya jana April 14. Imeandika familia ya Zahiri Ali Zorro, tunasikitika kutangaza kifo cha binti ama dada yetu mpendwa Maunda Helen Zorro kilichotokea jana kwa ajali ya gari Kigamboni, Dar es Salaam. Taarifa zaidi tutatoa baadaye. Leo msiba uko Maweni Kigamboni, nyumbani kwa mzee Zorro. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo kweli kabisa kila mmoja ameipokea kwa masikitiko makubwa, kuzingatia mtu hakuwa anaumwa, ni ajali tu ya gari alilokuwa amepanda alivyokuwa anatoka msibani, aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na lori la mchanga kule Kigamboni, maeneo ya Kigamboni. Miongoni mwa watu ambao wamesikitishwa na taarifa hizi na kwamba hata siku ya jana walikuwa wote kwenye msiba ni Mona Lisa na mama yake Natasha Mamvi. Wanakuambia huyo ambaye walikuwa kwenye msiba ni ndugu yao wa karibu ama rafiki yao wa karibu. Kwa hata Maunda Zorro pia walikuwa naye usiku huo. Kama hapa Mona Lisa aliandika akasema, tumetoka kumzika Mama Koko, tunampoteza ndugu yetu mwingine. Hii ni ngumu sana. Naishiwa nguvu, nimekuacha mdogo wangu salama pale. Nini kilikupata Maunda wangu? Siwezi hata kusema yale maneno matatu. Siwezi. Maunda anazungumzia yale maneno matatu ya RIP, akamalizia kusema umeniweza. Kwa Mona Lisa anathibitisha kwamba alikuwa naye kwenye msiba siku ya jana na wamemzika huyo rafiki yao wa karibu anaitwa Mama Koko. Sasa leo hii wanampoteza mwingine, na maana wale wale waliokuwa kwenye msiba ule watahudhuria pia katika msiba huo. Maunda Zorro ameacha watoto watatu. Yes, wote wa kiume. Ukiendelea kufuatilia hao wengine ambao wameendelea kama Diva, naye pia amesikitishwa na kifo cha Maunda, akaandika my baby hope this is too true. Maunda Zorro is not true. Maunda Zorro, yani I hope this is not true at all. Nimepokea taarifa ya msiba wa moja kati ya watu na wafahamu kwa muda mrefu iliyotokana na ajali ya gari usiku huu Kigamboni. Yeye aliposti usiku wa jana. Sasa huyu Diva akasema Maunda Zahiri Zorro, this real hurt me.
I'm in shock. Nashindwa hata kulala jamani. Maunda amefariki kwa ajali ya gari Kigamboni muda huu, ilikuwa saa 6 usiku. Akasema kwamba amemfahamu Maunda kupitia THT, tulikuwa wote, she was so talented. Banana na mzee Zakiri Ali Zoro, I don't know what to say, I'm in a shock. Kwa hiyo huyu, lakini pia hata wengine EFM nao wamesema tunatoa pole kwa familia ya mwanamuziki Zakiri Zoro kufuatia kifo cha mpendwa wao Maunda Zakiri Zoro, na vitu vingine kama hivyo. Kuna huyu mwingine huku wameendelea kama Shilole pia na yeye ametoa pole, anasema Mungu akupe kauli thabiti Maunda wangu. Kwa hiyo taarifa ndo hivyo jamani. Mwasiti akaandika oh Mau, rest well mpendwa. Riama akasema ina rakuna la region, hakika kifo ni fumbo kubwa sana. Mola wetu tunakuomba utujalie mwisho mwema ya Rabi, upumzike kwa amani Maunda Zoro, mbele yako nyuma yetu. Pole sana kwa familia, pole sana watoto wake, da pole sana kaka Banana Zoro, ndugu jamaa, marafiki na mashabiki. Mola wajalie subira na imani katika kipindi hiki kigumu. Yes, akaja huyu mama yake Mona Lisa Natasha ambaye naye pia walikuwa na Maunda Zoro siku ya jana kwenye msiba mwingine. Aliandika, ni jana tu nimekushonea dera la kuvaa msibani kwa Mama Koko, ni jana tu tulikuwa na Banana kanisani tukimwaga Mama Koko, leo eti tunakuaga Maunda. Ulisema kuwa njia ya kwenu kuna malori mengi ya mchanga, kumbe ulikuwa ukitabiri kifo chako. Kweli roho huwa inaongea, lakini mwili haufahamu. Laiti tungejua tungekuzuia usiondoke, lakini kifo kina siri kubwa. Pumzika kwa amani Maunda. Kwa hiyo huyu alikuwa anaeleza kwamba Maunda hata alipotaka kuondoka alisema njia ya kwao ina malori mengi, na ni kweli kwa wale ambao wanaifahamu ile barabara ya Kigamboni kule ya Toa Ngoma wapi, kuna magari mengi sana makubwa ya mchanga ya mafuta, yani mengi sana huwa yanapita maeneo yale. Kwa hiyo kifo kimemkutia hivyo. Kuna huyu Sabrina Rupia akasema kifo kina siri nzito, hakuna aliyekuwa anajua. Baada ya kupumzika rafiki yako pale Toa Ngoma, anayefuata ni wewe. Ndipo tunaamini ule msemo wa vitabu vya Mungu kuwa tuwe tayari, maana hatujui siku wala saa. Basi upumzike kwa amani Maunda Zoro, Mungu akusamehe dhambi zako, akupokee katika uzima wa milele. Poleni familia ya Banana Zoro. Zamaradi akasema nimeshtuka sana na hii taarifa. Mungu akulaze pema Maunda, pole kwa familia na watoto wako ulioacha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pumzika kwa amani. Maua Sama naye aliandika hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole kwa familia na Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Rest in peace sis Maunda. Huyu ni Maua Sama. Lakini pia hata Dully Sykes aliandika RIP Malkia Maunda. Kwa hizo ni taarifa ambazo zinazidi kusambaa sasa hivi, kwa sababu taarifa za kifo chake zilipatikana usiku wa jana, lakini asubuhi ya leo ndo zimeweza kuthibitishwa na Banana Zoro na kusema kwamba pia hata msiba uko maeneo hayo, kwa sababu hata baba wa Banana Zoro ama Maunda Zoro usiku wa jana aliweza kupigiwa simu akasema yeye anaona tu watu wanamuaga binti yake mtandaoni, ila taarifa rasmi hana. Na ni kweli huwezi ukatoa tu taarifa bila kuwa na uthibitisho. Kwa hiyo labda pengine Banana alikuwa anasubiri apate uthibitisho then amwambie baba, lakini kuna ile staili fulani vya kumwendea mtu mzima kumweleza kuhusiana na kifo cha mtoto wake. Kwa pengine walikuwa wanasubiri muda husika na mambo mengine kama hayo, lakini waandishi wa habari bana, kama wanavyofahamu, wakampigia simu baba watu siku ule ule, anasema yeye hana taarifa lakini issue nzima ndio hiyo. Hope now atakuwa yuko aware na hili jambo ambalo linaendelea. Kwa kweli ni msiba mzito. Maunda Zoro ameacha watoto watatu wote wa kiume na bado ni wadogo. Watoto sasa hivi wamebaki bila mama, lakini Banana Zoro ameweza kumpoteza dada yake mzee Zakiri na ameweza kumpoteza binti yake. Wengi sana wameguswa, hope nawe utakuwa umeguswa na msiba huu. Maunda Zoro kuna nyimbo zake ambazo ametambulika nazo. Of course kuna ule wimbo fulani hivi, nataka niwe wako na mapenzi ya wawili, nataka niwe wako. Zote hizo ni nyimbo ambazo alitrend nazo kipindi kile, lakini sasa hivi alikuwa ni mtu wa karaoke na bendi bendi, akiitwa kwenye performing tu kwa mfano anakuwa anaenda na issue nyingine kama hizo. Tumeanza kumuona muda mrefu sana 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 akiwa na new yani akiwa na kibao kipya ama nini, ndio maana watu wengi sana imekuwa ni rahisi kumsahau, lakini wale ambao ni wa kitambo hope watakuwa wanamjua vizuri sana. Mtazamo wako ni upi kupitia hiki kifo cha msanii Maunda Zoro, kwa kifo cha kusikitisha kweli kweli, ajali ya gari, na hata ukijaribu kuziona picha zake unaweza kuona kabisa ni ajali mbaya. RIP Maunda, Mungu akulaze mahali pema peponi.